Ukanyosha mikono yako juu tunapokwenda kumwabudu Mungu. Inua mikono yako kama ishara ya unyenyekevu mbele za Mungu. Mungu wetu ni wa pekee, Mungu wetu anastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Yes.
Damu ya Yesu inanena mema, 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 damu inanena
Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, damu yako ikanene mema muda na wakati kama huu, damu yako ikanene mema kwa kanisa lako, damu yako ikanene mema kwa watoto wako, damu yako ikanene mema katikati yetu. Mungu kete mahali pa juu, Isaya kula na kunywa, tuko mezani pako ili kula na kunywa. Roho wako Mtakatifu aseme ndani yetu, aseme na kila mmoja, aseme na watoto wako, aseme na kanisa lako, aseme na watu wako, kama siku ya Pentekoste, mafuriko ya nguvu zako mahali hapa Bwana, uweze na nguvu, mamlaka na enzi katikati ya ibada hii. Mungu katamalaki, tamalaki kwa watu wako, tamalaki kwa neno lako. Ee Bwana, sikuzicha sauti yako ndani ya mioyo yetu ikapate kuzaa matunda na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mahali hapa Mungu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwema sana maishani mwetu. Haleluya! Ni Jumapili njema iliyojaa furaha na amani. Hebu punga mkono wako namna hii kama una amani mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kusema asante, kwa maana yeye ametupigania, yeye ametuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wasionifahamu majina yangu, naitwa Mchungaji Hosea Samson Daudi, namtumikia Mungu katika kanisa la Shalom mahali hapa Konga Mazizini kama mchungaji msaidizi. Niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kwa neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Basi kwa sababu ya muda, ningependa kwenda moja kwa moja kwenye eneo la neno la Mungu ili na Mungu akafanyike baraka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kichwa cha somo unaweza ukaandika, toba iliyo kweli hugeuza hasira ya Mungu. Toba iliyo ya kweli hugeuza hasira ya Mungu. Haleluya. Wakati mwingine tumekuwa tunaomba, tunamuomba Mungu, na kama tunaomba Mungu, je, tumefanana na yule tunayemwomba au tumepatana na yule tunayemwomba? Nilifundisha juzi Jumaa nikasema, ili uweze kufanikiwa kile unachoomba lazima ufanane na unayemwomba. Nikapiga mfano nikasema, katika maisha tunayoishi, maisha ya kawaida kabisa, unaweza ukaona jirani yako, unaweza ukaona ndugu yako. Je, kama umefarakana naye, kama umepishana naye, unaweza ukamwomba kitu akakupatia? Nikafundisha nikarudia tena, nikasema una shida, yamkini ni pesa, yamkini shida mbalimbali, na huyo mtu ndio uko jirani naye, lakini umepishana naye. Hebu chukulia unapoenda kuanza kuomba akusaidie, unajisikiaje? Kwa sababu unajua umepishana naye. Amen. Utaenda kwa sababu unajua sina namna na sina sehemu nyingine ya kwenda kupata msaada, ngoja niende tu, hata kama tumepishana naye. Na Utakuwa mdogo sana. Hapo utasema unajua tu kilichotokea, tuachane na yaliyopita tu, lakini tuangalie sasa hivi. Atakwambia sema unahitaji nini. Amen. Kwa sababu unajua umebishana na hapo baadaye unaanza kutafuta njia namna ya kujitetea ili tu kuweza kutengeneza uhusiano mzuri ili akusikilize kile unachotaka. Haleluya. Kwa hiyo utaenda utakuwa na aibu na nini, lakini atakwambia sema kile ambacho unahitaji. Lakini kwa mtu ambaye umejenga uhusiano wako naye mzuri, hauna sababu ya kutafuta namna gani unaweza kumfikia. Utafika ukiwa umejiamini, ukiwa una uhakika kwamba naenda kwa ndugu yangu, naenda kwa rafiki yangu tuliyepatana naye, tuliyeshibana naye, nikimwambia shida yangu atakwenda kutenda. Haleluya, hata nisaidia. Kwa ukifika pale kwa mtu ambaye